Yaani mimi mtoto wa kwanza wa Bibi Nuru unasema sihusiki katika hii nyumba. Kwa kuwa wewe nani labda?
Huwezi ukazungumza maneno kama hayo mbele ya masikio yangu mimi. Mimi ndio mama, badala ya dada yangu ndio nafuata mimi. Alafu ambaye anatakiwa kuondoka hapa ni wewe pamoja na hawa wadogo zako.
Inawezekanaje kitu kama hicho? Nafikiri umejionea. Kwa hiyo kwa yale ambayo tayari tumeshazungumza, nafikiri umebakia muda tu ambao tunausubiri kwa sasa. Sijui labda ulikuwa na wazo gani katika hilo, lakini naamini ukiangalia kwa haraka haraka, kama tukifanya biashara hii nyumba, tunatarajia kufanya mengi sana nafikiri baada ya kufanya biashara hii.
Ila sasa kuna kitu nimekifikiria, inabidi hicho kitu kichangamkie sana. Inabidi ufahamu kila kitu kinachohusiana na hii nyumba.
Na ndio maana nakupenda, kwa sababu kila ambacho unachokizungumza na nikiangalia hii nyumba naona kabisa umenishauri kitu ambacho kitasababisha tufanye mambo mengi sana katika haya maisha.
Kaka, mbona umeishia nje?
Hiyo ndo salamu.
Shikamoo.
Hivi kaka, wewe ndio kufika mpaka hapa nyumbani usiingie ndani, hali ya kuwa unajua kabisa mama anaumwa yuko hoi kweli?
Kwa hiyo ulikuwa labda nataka nifanyeje? Labda nisikilize nikwambie, hutakiwi hata kupoteza muda wako kuzungumza maneno mengi. Kwa ufupi tu, mimi siwezi kuingia ndani ya nyumba yenu kwa sasa, na pia siwezi kufanya chochote kinachohusiana na nyie kwa sasa. Lakini pia naomba umfikishie taarifa mama yenu kuwa sitotoa hata shilingi 100 kwa ajili ya huduma yake, wala kufanya chochote kumhusu yeye. Na mimi hapa nimekuja tu na wifi yenu, kipenzi changu, kwa ajili tu ya kumuonesha mambo fulani hivi ya kwetu binafsi. Hatukuja kwa ajili yenu.
Wifi, naye ndio kufanya hivyo kweli? Wifi yangu, unafika mpaka hapa nje, mama yako mkwe yuko ndani anaumwa, unasimama hapa nje kweli?
Na wiki sasa, yaani siku kadhaa sijamuona kaka yenu, hajaja kuniona kabisa, na sijui ni kwa nini. Kama mnavyoniona sasa hivi, hali yangu ya kiafya sio nzuri, ninaumwa, siwezi kutoka kwenda kwenye shughuli zangu, sijatoka kwenda kwenye mzunguko wote ule wa kutafuta pesa. Yeye ndo kila kitu, nisipomuona sielewi, yani sielewi.
Mama, huyo mwanao naomba achana naye kabisa, kwa sababu kwanza alichokiongea kasema hivi, hii nyumba sasa hivi haimuhusu tena, hatoleta pesa za matumizi tena. Kiufupi sasa hivi yani yeye sio tegemezi kabisa kwetu sisi.
Mbuzi asiyothamini majani yaliyo karibu yake, mwishowe hula majani ya sumu.
Mama na wewe sasa ndo maneno gani hayo unaongea jamani mama?
Mwanangu yeye ndo nguzo yenu. Nawapenda kweli mabinti zangu, lakini yule ndo kaka yenu, ndio baba wa familia hii. Badala ya baba, yeye ndo anasimama nafasi yake. Sasa haitaki nafasi yake. Amenichoka.
Lakini mama, hata kama yeye akifanya chochote, hata kama ndo amekuchoka, lakini ndo mwanao. Kingine afu mama, kaka achana naye. Yaani usimuwaze kabisa, kwa sababu ukimwaza atazidi kukuongezea matatizo. Sisi tupo, si ndio da Fatuma? Sisi tupo, inatosha.
Ana macho matatu lakini haoni. Laiti angeujua umuhimu wake, asingefanya anayoyafanya.
Kiukweli mama yangu, kuhusu kaka nadhani ungeachana naye tu. Yaani tuliache kwanza ila.
Kiukweli haya mambo mimi yananichosha kabisa. Na sijui ni nini hatima ya maisha yetu.
Yaani dada, mimi ndo sielewi kabisa. Mpaka sasa hivi mamako hajala huko ndani. Kaka yetu ambaye ndo tunamtegemea, ndo kichwa cha familia kwa sasa hivi, hana hata habari na sisi. Yaani mimi ndo sijui, yaani ndo sijui kabisa tunafanya nini dada.
Ngoja tuone nini hatima ya hii kitu. Oh.
Mjomba huyo jamani.
Haya, siku.
Kama mjomba.
Baba mjambo.
Karibu.
Haya.
Karibu mjomba.
Haya.
Karibu sana mjomba.
Asanteni sana wajomba zangu.
Za huko utokako.
Huko kijijini nilipotoka mimi ni salama kabisa. Sijui nyinyi hapa mnaendeleaje.
Hatujambo mjomba.
Sisi tunamshukuru Mungu hivi hivi.
Karibu.
Mjomba, kwanza kabisa tunashukuru sana kwa ulivyokuja. Yaani mpaka dakika hii tunavyoongea hapa, mama yuko ndani ya laki si nzuri kabisa. Yaani anaumwa vibaya mno. Pengine labda wewe umekuja ni mkombozi wetu, kwa sababu hospitali inatakiwa milioni 1 ndio afanyiwe matibabu.
Milioni 1. Kwa hiyo sasa wajomba zangu, mbona mmeshindwa kuniambia mapema tangu nilipotoka huko kijijini kwamba dada amezidiwa kiasi hicho mpaka inatakiwa shilingi milioni 1? Alafu nyinyi mmekaa kimya bila kueleza kitu chochote. Mmekaa kimya mpaka mnafikiri mpaka mimi nimeshafika hapa tayari ndio mnaanza kuniambia mimi masuala kama hayo. Wakati mimi kitu ambacho nilichokuja nacho humu ni mapera nimewaletea pamoja na shilingi 10,000 tu ndio imebaki.
Sasa mjomba, jamani, mbona unakuwa una hasira? Kwa sababu haya ni mambo ambayo tunakuelezea. Dada yako hali aliyokuwa nao na ndio hiyo, na pesa ambayo inahitajika hospitali ni milioni 1. Na sisi tumetegemea kwamba mjomba ukija hapa wewe mama tunampeleka hospitali. Sasa nashangaa mjomba, tunakuambia unaanza yaani kama unafoka.
Wajomba, kwa swala ambalo mnazungumza juu yangu ni sawasawa kama mnanivua nguo. Mnanidhalilisha. Yaani mnanichukulia mimi kama mwendawazimu chizi sijui. Mimi sina hiyo pesa. Lakini nyinyi wajomba zangu mnakaje na mama yenu anaumwa mpaka inahitajika hiyo milioni 1, alafu nyinyi mmekaa hapa mnashindwa kujiongeza kwa jinsi mlivyo. Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo amewajalia wajomba zangu, kwa mionekano yenu mnaweza mkamsaidia mama yenu na akapona
Sikiliza mjomba, nikwambie, huyu anayeumwa kumbuka ni dada yako.
haswa.
Sasa wewe utawezaje kufunga safari ukaja kwa mgonjwa na mapela na 10,000 kweli eh?
Embo, mimi ni sawa sawa sasa na mama yenu, ngoja niongee kama mama. Hivi mnanielewa vizuri? Nyinyi wajomba zangu, mbona nyinyi mna uwezo wa kumsaidia mama yenu akapona, alafu mnakaa hapa nyumbani mnaanza kulalamika eti mama amekosa shilingi hiyo milioni 1. Nyinyi wawili mnaweza mkatafuta 500,000 na wewe 500,000 na ikapatikana.
Mimi sina kazi, dada hana kazi, tunazitafuta vipi hizo hela?
Wewe hauna kazi na yeye hana kazi, lakini sasa wewe unaweza ukaitafuta hiyo 500,000 ikapatikana na wewe ukaitafuta 500,000 ikapatikana.
Hivi wajomba, mnajua kwamba nyinyi mmeshakuwa watu wazima? Alafu wajomba zangu nyinyi hivi hamjioni mlivyo? Mimi nadhani nyinyi ni watu wazima. Inapaswa muelewe kitu ambacho ninachozungumza, sio mpaka nifungue kila kitu. Nilichokizungumza nyinyi kama watu wazima inapaswa mnielewe. Hamwezi kuwa watu kama nyinyi jinsi mlivyo wajomba zangu, alafu mkamwacha mama yenu yuko ndani anaumwa kisa milioni 1. Sawa, mimi wache nikamwone dada yangu, ila jiongezeni wajomba.
Sasa we mjomba, we
Dada, mtu anatoka anapotoka anakuja na mapera.
na 10,000.
Hivi kweli ndio umefikia katika hali hiyo? Mbona hata wajomba wakuniambia kwamba umezidiwa kiasi hicho? Eh?
Kaka, siko vizuri, siko vizuri kabisa. Nimefurahi kukuona, ila hati za nyumba yangu niliandika kwa jina lako kwa sababu nakuamini sana, nakuamini sana kakaangu. Wewe ndo peke yako nayekutegemea. Nakuomba uangalie wapwa zako, usiwaache.
Dada.
Hati ya nyumba nimekuandika wewe, kila kitu kuandika wewe. Nategemea utakaa nao vizuri na utawaongoza vyema.
Ndiyo dada, ndiyo. Watoto wako ni watoto wangu mimi. Hakika nitawaongoza vyema, lakini usizungumze maneno hayo, bado mapema sana. Usiniache mdogo wako dada. Mimi nimekuja kukuona, sikutegemea kama utakuwa katika hali hiyo, lakini niko tayari kukuuguza dada yangu. Niko tayari kupambana kwa chochote, kwa gharama yoyote, ili mradi upone dada. Usiondoke.
Hatuna uwezo, takiwa milioni 1 kaka. Siwezi kuuza nyumba kwa sababu ya afya. Hapana, huu ni urithi pekee wa watoto wako.
Dada. Nashukuru kwa kuniamini kwa kuandika jina langu, lakini na mimi nitahakikisha kila mmoja anapata.
Mambo vipi Sara?
Poa.
Naona kila ninavyotuma wito wangu unashindwa kuupokea.
Hivi Elasto, unataka nikueleweshe vipi ili uelewe? Unajua kabisa hali ambayo niko nayo hapa nyumbani. Mamangu ni mgonjwa, naanzaje kutoka kukuja kule kwenu?
Kwa maana hiyo Sara, unataka kuniambia kwamba mimi sina umuhimu kwako, sio?
Haujanielewa. Sijasema kwamba hauna umuhimu, lakini naomba utambue hali ambayo niko nayo sasa hivi. Mamangu ni mgonjwa, dadangu yuko busy, mimi ndo ambaye naweza kukaa hapa nyumbani na mama. Nianze kuwa kiguna nje, nani ambaye atabaki na mama hapa nyumbani?
Nisikilize Sara, mimi mambo ya kusumbuana sumbuana huwa sipendi. Alafu pia hivi wewe unaona raha mimi kutoatoa hivi vihela vidogo vidogo kila siku eh?
Elasto, kama hatuelewani, naomba tu uondoke tusije tukagombana. Kwa sababu hiki ninachokuambia ni cha umuhimu kuliko hata hiko ambacho unaniitia nyumbani kwako. Mimi naamini hivyo.
Nakwambiaje Sara? Yaani kama unipigisha chenga chenga hizo. Sawa? Wewe ukitaka paka tuanze sisi tusubiri kuoana. Mimi jambo yani siliafiki hata kidogo. Ninachokitaka mimi ni kitu kimoja. Uje nyumbani. Rasi hivyo utaki kuja nyumbani, mimi sitoshughulika na wewe kitu chochote. Sitoshughulika kwa hivi visenti vidogo vidogo, lakini kama utakubaliana na mimi, basi mimi niko radhi chochote kubeba hata majukumu yako mengine ambayo wewe yanakusumbua. Pia nitakuzawadia zawadi nzuri tu. Leo uje nyumbani. Usipokuja nyumbani, sitofanya chochote juu yako wewe.
Utanisamehe Elasto. Kiukweli kabisa ni kwamba siwezi kuja. Halafu kingine, mimi hatujafunga ndoa, kwa nini unang'ang'ania nije nyumbani kwako?
Mimi nimemaliza. Usipokuja ndo nitajua kwamba haujataka kabisa kunielewa. Kwa heri sana.
Nani yule?
Dada yule ni mkaka tu amekuja kumwangalia mama. Ila ndo nikamwambia kwamba mama anajisikia vibaya kwa asiingie ndani. Sasa dada, yule angekuwa ni mwanaume wangu mimi ningeweza kumleta hapa nyumbani. Hivi kweli kabisa mamangu anaumwa yuko ndani. Mimi ninajua yule kuleta mwanaume hapa nyumbani. Nakwambia ni mkaka ambaye alikuja kumuona mama.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu, katika haya maisha usije, na kama unachokisema kina ukweli ndani yake, basi nitafurahi, lakini sitopenda kuona na wanaume ingalikuwa mama yuko ndani anaumwa.
Dada, unanifikiria tu vibaya. Halafu sijui kwa nini dadangu unanifikiria hivyo. Tambua kwamba mimi hayo mambo hata kuanza sijaanza. Yaani hata sijui unaongelea nini unajua. Yule amekuja kumuona mama. Halafu tangu dada mimi nikakuficha wewe kitu. Chochote ambacho nakufanya lazima nikwambie. Sasa kuna unashindwa kuniamini dadangu.
Sasa nimefurahi kusikia hivyo, lakini ningependa kukushauri tu. Mwanaume atakupenda ukiwa hivyo mzuri, lakini akishakupa magonjwa yake anakukimbia. Tuko wawili tu, nisingependa nikupoteze mdogo wangu, nakuomba sana.
Wanangu, kwa sasa hali yangu sio nzuri. Nataka niwaambie kitu kimoja. Umoja wenu, mshikamano wenu, upendo wenu ndio itakuwa silaha yenu. Wakati wowote mimi naweza nikaiaga dunia, ila nakutegemea sana mwanangu, kwa wewe utakuwa ndo silaha ya mdogo wako, wewe ndo utakuwa mwalimu wake. Msije mkauza utu wenu kwa sababu yangu, wala kwa ugumu wowote ule.
Ila mama, hupaswi kuongea maneno kama hayo. Mimi naamini Mungu yupo. Utapona mamangu, utapona. Ila nilikuwa na wazo, kwa kuwa marehemu baba alikuwa na urafiki na mzee Momba, labda nikajaribu kumwomba msaada, pengine akatusaidia.
Wazo zuri mwanangu, huenda akaweza kutusaidia, kwa sababu kama mnavyoona maisha yetu na pesa inayohitajika hatuna uwezo wa kuipata. Sasa hivi tunamtegemea Mungu tu, tumwombe Mungu hata uko unakokwenda akakubali kutusaidia.
Hali ya mamangu sio nzuri kabisa, na kila siku ni afadhali ya jana. Mtu pekee wa kutusaidia ni wewe, hatuna msaada mwingine. Naomba tusaidie, naomba umsaidie mamangu.
Pole sana. Nazo hizo taarifa kama mama yenu ni mgonjwa. Msaada kwangu ni kitu kidogo sana. Hilo mimi kwangu wala halinishindi, kama unavyonijua mzee Momba. Lakini kuna kitu kimoja, ili usaidiwe, msaidie na mwenzio.
Unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Sawa sawa, ili nikusaidie na sharti hili moja, mimi nahitaji kushare na wewe kimapenzi, hilo tu. Baada ya hapo, hilo ni moja. Ile moja kwangu sio kitu, kama unavyonijua mzee Momba, hainishindi.
Wewe ni kama babangu, hivi unashindwa kumsaidia mamangu mpaka niutoe utu wangu kwako?
Hiyo ndo huruma kwangu.
Milioni 1 sio mchezo kwa usawa sasa hivi. Nitoe tu, nitoe. Mi damu yangu ile. Kama kweli unataka mama yako apone, milioni 1 hata sasa hivi. Kufumba na kufumbua, tuingie ndani tumalize mambo, nikupe.
Vipi dada? Mbona umechoka hivi?
Nimetoka kwa dokta. Amekubali kumtibia mama yetu,
Jamani, asante Mungu dadangu, maana du, yani hali ya mama alikuwa nayo. Ehe, kasema lini tumpeleke mama akatibiwe?
lakini kwa masharti.
Masharti? Masharti gani tena dada?
Ili mama yetu apone, ninapaswa nikatembee naye.
Sasa dadangu, iko ni kitu ambacho kinakufanya usiwe na furaha kweli? Kama mtu amejitolea kumtibia mama, nenda katembee naye. Kitu cha dakika 10, 15 dadangu, ndo unarudi hapa nyumbani umenuna, umekasirika kweli jamani. Kwa hiyo tumwache mama au tumpoteze mama yetu afariki kwa ajili ya kwenda kutembea na daktari kweli? Huo ni kama ni msaada. Huo ni kama ni malaika wa heri huyo ameshuka. Hebu nenda kamalize mara tupeleke mama hospitali.
Hivyo mzima kweli wewe? Uona akili kweli wewe?
Yaani dada, kiukweli kabisa mimi sielewi nini ambacho unakizungumza hapa sasa hivi. Kitu cha dakika 10 dadangu. Kwanza tumwache mama, si ndio? Tumwache. Sawa, tumwache.
Sikiza nikwambie. Ina maana mdogo wangu umesahau maneno yote ambayo alituelekeza mama.
Ila niwaombe kitu kimoja wanangu, maisha yenu msije mkatumia miili yenu kwa ajili ya kuniuguza mimi au katika kipindi chochote kile kigumu zaidi ya hiki.
Si tunakuahidi mama.
Basi sawa dada. Naomba nisamehe kwa kuvuka mipaka. Naenda hapo bondeni baadaye.
Unaenda kufanya nini?
Kuna rafiki yangu naenda kumuona. Tarudi somo.
Kuwa makini.
Karibu Peter. Karibu.
Asante.
Umekuja peke yako?
Da Fatuma ameniambia kila kitu ambacho mmeongea. Na siku zote ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Hivyo basi niko hapa kwa ajili ya kutimiza kile ambacho dadangu ameshindwa kukitimiza kwako.
Unachokiongea uko serious?
Ndio.
Tayari bado wewe tu kuamua na maamuzi yako.
Mjomba, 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 pole sana. Lakini mjomba, mimi ni mtu mzima. Nikitazama tu sura yako najua imebebwa na majonzi ya aina gani. Najua unaumia sana juu ya maumivu ambayo anapata mama yako, lakini atapona tu.
Nimekuelewa sana mjomba. Hivi inakuwaje mamangu leo hii anakufa? Inakuwaje? Inauma. Mjomba, nampenda sana mamangu,
Najua mjomba.
na mujibu wa dokta anavyosema kwamba sidhani kama atamaliza hii wiki, sijui, na mpaka dakika hii sijui mdogo wangu yuko wapi. Yaani nahisi kabisa yale maneno aliyomwambia mimi sio kitu kizuri kabisa.
Samahani sana mjomba, hata Mwenyezi Mungu pia anisamehe kama nitakuwa nimekosea. Lakini sidhani wala sifikirii kama mdogo wako atakuwa amekwenda kupambana juu ya mama yako apone. Itakuwa ni kitu kibaya kiasi hicho. Mimi nafikiri ni kitu kizuri kabisa. Lakini nisingependa kuyazungumzia haya sana tukapoteza muda. Kinachotakiwa ni kujadili tu tujue dada jinsi gani ambavyo anaweza akapona.
Fanya ima, fanya ima mjomba, dadako anaumwa tena, anaumwa sana, na sisi ndo kila kitu kwake, na uvimbe ushaanza kuwa mkubwa.
Mimi nadhani hayo ni masuala ya Mungu. Tumwachie Mungu. Atakaa sawa tu, atapona. Sisi tupambane tujue ni jinsi gani ambavyo dada anaweza kukaa sawa. Nisipoteze muda sana, wacha na mimi niende huku nikapalangane ili chochote ambacho tunaweza tukapata tuje tumfanyie hata masuala ya chakula.
Fatuma! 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 Mama! Fatuma!
Fatuma! Dada huku. Dada simuelewi. Angalia, sielewi. Dadangu mama we. Ui. Dada.
Mama.
Dadangu mama we. Mama we.
Kafanya nini?
Sielewi mjomba.
Mama, mama amka. Mama.
Dada we. Ui. Mama we.
Mama mamangu.
Dada. Mama we, mama we, mama nakufa mama we, dada yangu mimi. Oh, ye. Ui. Mama. Oh, mama. Angalia masikio.
Fanya haraka mamangu.
Naomba hiki ambacho tunakifanya kiwe siri baina yetu mimi na wewe, kwa sababu mimi sijafanya hivi kwa ajili ya kustarehe, nimefanya hivi kwa ajili ya kumwokoa mama yangu. Kwa hiyo nakuomba haya tuliyoyafanya yaishie humu ndani. Kingine ninachokuomba, naomba yale yote ambayo tumekubaliana uyatimize kwa wakati, kwa sababu mimi sijafanya hivi kwa ajili ya starehe, nimefanya hivi kwa ajili ya kumwokoa mama yangu.
Hofu ondoa. Mimi ndo mzee Momba. Kila nilichokuahidi nitakitimiza kwa wakati. Na haswa haya mambo ulionionyesha leo, sitakuacha hivi hivi. Ni lazima nitekeleze. Na muhimu, hii itakuwa ni siri yetu mimi na wewe. Na maongezi yetu tuliokubaliana, ni lazima umpeleke mama hospitali. Gharama zote niachie mimi mzee Momba. Sawa?
Nimekuelewa, lakini naendelea kusisitiza tena, naomba hii siri ibaki baina yetu wawili, mimi na wewe. Nakuomba.
Vipi? Mbona unalia? Nisikie nikwambie. Tumepata mfadhili ambaye ataweza kumtibia mama. Kwa cha kufanya, amka kamwandae mama twende hospitali. Sawa? Sasa hivi.
Ni mfadhili gani huyo?
Dadangu, kiukweli naomba unisamehe sana. Mimi nilishindwa kuvumilia kumuona mama anaumia hali ya kuwa mtu wa kutupa msaada yupo. Mimi nimeenda kutembea na daktari. Nimeenda kufuata matakwa yake ili kusudi tu amsaidie mama awe katika hali ya kawaida. So naomba unisamehe kwa hilo.
Wewe. Una akili kweli wewe? Hivi wewe mzima kweli wewe? Nini?
Kwa hiyo dada, mimi nimejitolea kwa ajili ya mama, unanipiga kibao, si ndio? Yaani nimeenda kufanya kila jitihada mama yetu awe vizuri, unanipiga, si ndio? Nimekosea eh? Nimekosea, si ndio?
Una akili kweli wewe? Nilikwambia nini mdogo wangu? Nilikwambia nini mama? Leo umefanya nini?
Dada, huu sio wakati wa kulaumiana. Kamwandae mama tuondoke. Huu sio wakati wa kunilaumu, utanilaumu mimi hata baadaye.
Nisikilize nikwambie. Muda huu hapa tunaongea. Mama yupo mdogo wangu.
Dada, mama amekufa.
Mama yupo jamani. Mama yangu jamani. Mama, mama, mama. Nilikwambia mdogo wangu. Nilikwambia mimi yako wapi? Yako wapi jamani? Mama yupo. Kiko wapi mama?
Mama we. Ui. Mama.
Mjomba, Sitaki kuamini kwamba mama hayupo. Mjomba, sitaki kuamini kuwa mama hayupo tena. Mamangu hajafa. Mamangu yupo mjomba, si ndio? Yupo.
Huu sio muda tena wa sisi kuanza kulia, wala sio muda tena wa kuanza kunung'unika. Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili, kwa macho yangu mawili. Nimeshuhudia dadangu Mama Fatuma hayupo duniani, ametuacha, ametuacha Mama Fatuma ameondoka. Dada, dada, dada. Ila huyu ambaye nimempigia simu kaka yenu haja kushuhudia mazishi ya mamake, alafu anakataa kuja, anakataa kuja. Atapata laana, atapata laana. Dada. Haina haja ya kulia wajomba zangu, mimi nitasimama na nyinyi kama mama yenu. Nitawalea wajomba zangu, nitawalea. Mama Fatuma, nimekuja hapa dadangu kuja kukuguza, kumbe ndo umenikuja. Nimekuja kukuaga dada, nimekuja kukuaga. Haipaswi tena kulia. Cha msingi anatakiwa tuandae mazingira ya mazishi ili tukamzike mama yenu, tukamzike dada yangu. Dada yangu, dada yangu ameniacha, amewacha wanangu. Silie, msilie wajomba zangu, twendeni, twendeni mkapumzike wajomba, twendeni. Mipango ya Mungu, mama we, mama we.
Beti pamoja na Sara, mjomba, kwanza kabisa ningependa kuwaambia wadogo zangu Tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili jambo ambalo limetokea, kwa sababu kila mmoja nafikiri hiyo ndiyo safari yake. Lakini pia ni kupongeze mjomba kwa kufanya maamuzi ambayo aliyafanya, kwa sababu leo hii tungesema tuweke matanga hapa, hiyo bajeti ya kuendesha msiba tu sisi peke yetu hatuwezi kuwa nayo. Kwa hiyo niseme tu kuwa umefanya maamuzi yaliyo sahihi. Lakini pia mimi nafikiri kwa sasa ndo unaweza ukawa wakati sahihi ya mimi kama kaka sasa, kaka kufanya maamuzi kuhakikisha hawa wadogo zangu wanaweza kupata wenza wao, waende kwenye miji yao, kwa sababu miaka yote hawa walikuwa wanaishi kwa kumtegemea mama yao, na kwa sasa mama yao. Kwa hiyo mjomba, na wewe pia nafikiri huu ndio wakati sahihi ya wewe kurudi nyumbani kwako kijijini kwa ajili ya kuendeleza nini? Kuendeleza maisha yako. Kwa sidhani kama kuna muda tena kuendelea kupoteza muda hapa, kwa sababu leo hii hata kama tukisema twende kwenye uhalisia, mimi siwezi kuruhusu hicho kitu hata siku moja. Hawa unavyowaona hapa, hawa wanakwenda kuolewa. Leo hii tukisema tuanze kuzungumzia masuala ya mirathi, mimi kaka yao Mpayu nigawane mirathi pamoja na hawa wadogo zangu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa. Hata kwa Mungu kwenyewe nitakwenda kuhukumiwa. Yaani inawezekanaje kwa mfano? Kwa mimi niseme tu wadogo zangu tulieni, na kama wachumba hamna, mimi naweza nikawatafutia wachumba ikibidi muolewe, kwa sababu hapa mkiendelea kukaa, huyo mjomba wenu mnayemuona hapa hana uwezo wa kuwahudumia nyie. Sasa mimi siko tayari kuona nyie wadogo zangu mnakwenda kufanya uhanangu, mnakwenda kufanya umalaya, alafu mimi kaka yenu niaibike hapa mtaani. Kwa hiyo kama wachumba mnao, waleteni muweze kwenda kwenye miji yenu. Na kuhusu hili swala la nyumba, toeni kabisa katika vichwa vyenu, futeni, yani sahauni hata kama kuna nyumba. Nafikiri wewe ndo mkubwa, unaweza ukazungumza vile na huyu mdogo wako. Mimi sidhani kama kuna haja ya kumhusisha sana mjomba.
Jinga wewe. Yes, hauna akili. Sikuweza kufikiria kwamba unaweza kuzungumza upuuzi kama huo. Kwa maana hiyo unafurahia kifo cha dada yangu, si ndio? Unafurahia kifo cha mama yako, si ndio? Siku zote umewacha wadogo zako wanaishi maisha magumu. Umeacha mama yako anaumwa ndani. Umeshindwa hata kuthubutu kuja kutoa mboni ya jicho lako kuja kumtazama. Leo hii unazungumza ati kwamba mimi niondoke ili hao watakwenda kuolewa. Unawapangia waolewe? Wewe ni nani? Mpuzi mmoja.
Mjomba, mimi nakuheshimu. Narudia tena mjomba, nakuheshimu. Nisikize nikwambie, leo ni siku ya msiba, lakini ukitaka tukichafue mjomba, mimi nitakichafua kweli, kwa sababu hii nyumba wewe haikuhusu. Kwa mjomba, mimi nimetaka tuzungumze hivi kifamilia. Haya mambo tumekushirikisha haina maana kwamba labda wewe una maana sana katika familia yetu. Kwa mjomba, mimi sijakushirikisha wewe kama muhusika mkubwa katika hii familia. Hawa ni wadogo zangu. Tambua kuwa wewe hawakuhusu kwa lolote, wala hii nyumba wewe haikuhusu kwa chochote. Na labda utambue tu, mimi kilichokuwa kinanifanya na kuwa mbali katika hii nyumba haina maana kwamba sina uchungu na mama yangu, ila sikutaka kabisa kuwa karibu na wewe. Muda mrefu sana mimi nishakukataa, kwa sababu mjomba nakufahamu upo hapa kimaslahi. Sasa tambua tu, hii nyumba wewe haikuhusu, na usije ukafikiri kwamba utalisi chochote hapa. Tunakutakia safari njema mjomba. Hawa hawana mamlaka ya kuzungumza chochote kuhusu wewe. Kwa hiyo mjomba, nakuheshimu, unaweza kwenda tafadhali.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mpayu, wewe ni mtoto wa dada yangu, wewe ni sawasawa na mwanangu. Hauna mamlaka ya kujibishana na mimi. Alafu niseme tena kitu kingine. Usije ukathubutu siku nyingine kuzungumza kauli kama hizo, kwa sababu nitakuja nikuharibu. Hii nyumba hao wana haki yao na wewe pia una haki yako. Usizungumzie masuala ya mirathi kipindi kama hiki. Masuala ya mirathi yanawezekana ndiyo, lakini kila mmoja ana haki yake.
Uwezi ukasema kwamba wewe jimilikishe au akaolewe. Wewe ni nani unapanga mambo hayo? Mimi mjomba naweza nikapanga, yule ni dada yangu na yule ndio mwenye nyumba. Ulichangia tofali au ulichangia mchanga? Usiwe unaongea maneno ya uyugwa yugwa, mjinga wewe.
Sawa.
Unanielewa vizuri eh?
Sawa.
Sasa mimi siondoki mpaka nahakikisha kwamba kila mmoja anapata haki yake. Mimi ndo nitapanda gari nitarudi kwetu Kigoma. Mjinga mkubwa wewe.
Sawa. Naona sasa umeamua kuvuka mipaka kiasi kwamba unataka kuingilia mali ambazo wewe hazikuhusu. Iko hivi, kwa kuwa wewe umetaka kujiingiza katika kitu ambacho hakikuhusu, na kuhakikishia utaondoka mwenyewe. Na nyie labda niwaambie kitu, kama mmeamua kumsikiliza huyu mjomba wenu, basi kitakachokuja kuwatokea, mimi siwezi kuwa mzungumzaji sana, bali mtajionea wenyewe kwa macho yenu. Mimi sio mjinga kama ambavyo unaweza kufikiria mjomba. Nakwambia tena, mwenyewe utaondoka.
Pole sana mjomba. Mimi najua unaumia sana, lakini maumivu ambayo unayapata wewe hata mimi pia nayapata. Najua unafikiria mengi sana. Mimi mjomba wako nimetoka kijijini, nimekuja hapa kwa ajili ya kumuuguza dada, lakini kwa mipango ya Mungu ndio hivyo sina, ameshatuacha. Hakuupenda umauti, ila Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo inapofikia hatua wewe unapoenda kulia kila muda, haitakiwi. Kinachotakiwa ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kingine mjombangu, ambacho ninachokuomba, umsamee mdogo wako kwa yote ambayo ameyafanya. Hakufanya kwa kupenda, alifanya hivyo kwa ajili ya kunusuru kifo cha mama yenu. Na wewe kama mkubwa, unapokuwa na mawazo muda mwingi na kulia kiasi hicho, utakuwa unampa nafasi yule mjinga kaka yenu ambaye tumemweleza kifo cha mama yenu alafu ameshindwa kuja. Ana roho ya kikatili sana.
Mjomba, mimi nimekuelewa sana. Na si kana kwamba napenda kutokuongea na mdogo wangu, sipendi na inaniuma sana. Yaani mama anaumwa, yupo ndani, yeye anatoka anaenda kufanya mambo yake nje, alafu mimi nimchekee tu. Lakini yote kwa yote mimi nimeshamsamehe.
Nashukuru sana kama umemsamehe mdogo wako.
Lakini ningekuomba kitu kimoja, naomba mjomba usiondoke mpaka tutakapomaliza hili swala, kwa sababu kaka anaonekana kabisa si mtu mzuri.
Kama ameweza kutokuja kwenye msiba wa mama yake, basi ashindwe pia kutaifisha hii nyumba. Na sisi tutaenda wapi? Tutaenda wapi mjomba?
Nataka nikuahidi kitu kimoja mjomba. Nitakuwa bega kwa bega na nyinyi wajomba zangu. Nitakuwa mkali kiasi kwamba mjae kuniona naweza kubadilika kiasi gani na nikafanya tukio la aina yoyote. Kama yeye alishindwa kuja kumzika dada yangu, alafu aje kuleta masiara katika hii nyumba, nitamfanya kitu ambacho hataweza kufikiria katika maisha yake.
Kiukweli namkumbuka sana mama yangu.
Nitamchimbia shimo naye nitampeleka huko huko moja kwa moja. Mjomba. Mjomba. Mjomba Fatuma. Vipi hali yako kwa sasa hivi, unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu kama ulivyoniacha, namshukuru Mungu.
Sawa, usikae kimajonzi sana mjomba. Kuna muda hata kama upo katika hali ya majonzi lazima uilazimishe furaha, sawa? Aya, vipi huyu mdogo wako bado hajarudi hapa nyumbani?
Kiukweli bado hajarudi, ananichanganya sana na sijui mpaka muda huu alipo, na inawezekana pia asirudi kabisa, kwa sababu ananiogopa mno.
Hata kama anakuogopa, inawezekanaje mtoto wa kike ambaye unajitambua kabisa kwamba una akili timamu ikafikia hatua unashindwa kurudi nyumbani kwenu mpaka sasa hivi jioni? Kweli? Ina maana amejiingiza kwenye vikundi vya ajabu, anataka kujiunga kwenye makundi ya uchokolaa, au anataka kufanya vitu gani vya ajabu? Mbona anataka kunifedhesha?
Lakini nina wazo,
Wazo gani mjomba?
kuna mahala nahisi yupo, ningependa tu tukamwangalie.
Mimi sikupingi juu ya hilo, niko tayari twende. Na kama atakuwa amejiunga kwenye hivyo vikundi vya ajabu, atanijua Mkango Bei, mjomba wake mimi ni mtu aina gani. Twende.
Elasto, kwa ndo umeamua kufanya kile unachokifanya kwangu kweli? Hebu naomba utambue kwamba hili jambo huu sio wakati wake. Halafu unajua kabisa changamoto ambazo mimi niko nazo nyumbani. Mamangu ni mgonjwa, hali ya pale nyumbani unajua fika. Kwa unalazimisha hili jambo mapema.
Sara, kwanza moyo wangu unaniuma sana, pia roho yangu inasonona mno. Jinsi gani umekuwa shujaa, umekuja nyumbani kwangu na umeondoka kama ulivyokuja. Kama nilivyotoka kukwambia tu, mimi sitoweza kufanya hicho kitu unachokitaka wewe, hasa juu ya matumizi ya kwako wewe.
Tambua kwamba mimi nakupenda sana. Haya yote ambayo unayafanya ni kwa sababu sisi bado sio wanandoa. Kwa nini unang'ang'ania hiki kitu ambacho kinatakiwa kufanywa kwenye ndoa?
Naona hiyo ndoa kila siku ndio imekuwa kisingizio kwako. Hivi Sara, kama kweli unanipenda, unaweza ukakubali kitu kidogo tunachokuomba kila siku usinitimizie? Nisikilize Sara, mimi nimeshakwambia kama ukiendelea hivyo mimi sitoshughulika na wewe kitu chochote, hasa kwenye matumizi. Sitoshughulika na wewe kwa jambo lolote. Kama una mtu wako unampenda, kuwa huru tu. Ya nini sasa tunasumbuana, tunaitana kama watoto wadogo? Eh? Kuwa huru.
Halafu tambua kwamba unakosea. Hiki unachokifanya we ni makosa. Unajua we utakuwa unafikiria labda sijui nina mtu mwingine. Mimi ningekuwa na mtu mwingine kwako ningefuata nini? Tambua tu nakupenda.
Sasa Sara, hapo kuna upendo gani hapo? Eh? Kuna mapenzi gani hapo? Kama mimi kila siku kilio changu ni kuomba jambo dogo ambalo una uwezo nalo, mimi kama mpenzi wako unashindwa nini kunitimizia? Mbona kila siku tunakuwa tunapigishana pigishana shinga kama watoto wadogo? Eh? Nisikize nikwambie Sara, ahadi huwa ni deni. Mimi nimeshakuahidi sitoshughulika na wewe kwa jambo lolote, hasa kwenye matumizi haya madogo madogo ambao huwa nakupaga kama mtu wangu wa karibu.
Elasto, mimi nadhani kwamba mimi na wewe hatuelewani. Siku utakao kuja kunielewa utakuwa umechelewa.
Hebu wewe usibishane na mimi, umeelewa vizuri? Ina maana wewe uko pamoja na kaka yako Mpayu ambaye alishindwa kuja kumzika mama yake, kwamba hata 40 bado hajafika, alafu unakwenda kukaa kwa mwanaume. Huoni kwamba unanivua mimi nguo? Hata 40 ya mama yako haijakwisha, unakwenda kulala kwa mwanaume. Ai! Nini wewe? Kama sio chizi wewe ni nani? Akili yako ina shombo, si ndio?
Samani mjomba, lakini yote yakasababisha dada. Mimi sikutaka kugombana naye ndio maana nikaondoka, na niliondoka tu kwa hasira, sikumaanisha kwamba ndo unaondoka nyumbani kwetu mazima.
Hata kama ni ugomvi, auvuti picha ya majirani ambao wamewazunguka, watawachukuliaje? Hawakuoni kama wewe ni utumbo, yani wewe ni kituko. Hebu acha ujinga wewe.
Naomba nisamee mjomba, lakini mimi sikumaanisha kwamba ndo unaondoka kabisa. Yote yakasababisha dada.
Mimi nasema tu nimekusamehe, lakini inatakiwa umuombe dada yako msamaha kwa sababu umemkosea zaidi kuliko mimi. Umeshanielewa vizuri? Hautojenga picha nzuri kipindi majirani wanawatazama mkiwa mko tofauti, alafu msiba umetokea juzi tu. Sawa sawa. Twende. Tembea.
Wewe unaondoka mjomba wangu asubuhi asubuhi yote, alafu pale mezani hujaacha chochote. Wewe unategemea sisi tunaishi vipi leo jamani? Halafu unajua fika kwamba kaka hii nyumba ameisusa. Tumebaki mimi, wewe na dada. Tunaishi vipi? Na ndo unaondoka hivi asubuhi. Na hamna chochote, yani hamna hata sukari mjomba.
Na ndio maana niliamua kuondoka mjomba bila ya kuaga, kwa sababu hata kama ningewaaga ingekuwa ni jambo la aibu sana. Kwa akili yangu nikafikiria ngoja nitoke niende nikapambane kwanza, ili nitakaporudi na chochote kitu tuje tutengeneze mazingira ya chakula, na ningewahi kurudi mapema tu, wala nisingechelewa.
Mjomba, mimi nilikuwa na wazo. Maisha yetu ni magumu sana. Mimi nafikiri ni bora tungefuata tu ule ushauri wa kaka aliongea jana.
Maneno gani Fatuma?
Ni bora tukatafuta wachumba ili tuolewe, ili tukupunguzie wewe mizigo.
Yaani Fatuma, katika watu ambao sikutegemea kwamba wanaweza kaongea maneno ya uyugwa yugwa ni wewe, kwa sababu huwezi ukaongea maneno kama hayo mbele ya mdogo wako Salma, ikiwa wewe ndio unatakiwa uwe mwalimu wa huyu. Huyu bado ni mdogo. Unavyozungumza maneno kama hayo, huoni kwamba unampeleka katika njia ambayo ni njia potofu? Mimi sikupenda kabisa kusikia maneno yako hayo ambayo unayozungumza. Yaani maneno kama hayatoki mdomoni mwako, maneno kama umepachikwa. Umenikera sana mimi. Kiukweli wajomba zangu mimi hakuna chochote nilicho nacho. Ndio maana nilikuwa nataka niondoke bila kuaga, lakini ningeenda kupambana ningewahi mapema. Sasa nilichobaki nacho ni shilingi tu.
Hivi mbona una roho mbaya sana we mzee? Hivi kweli wewe uko hapa, mama yetu amefariki pale, hujakuja msibani kweli? Halafu wewe na babangu si mlikuwa marafiki zaidi ya ndugu nyie? Leo hii kinatokea kitu nyumbani kwetu haujafika kweli? Anyway, mimi sijajia hayo. Nimefuata ile amana ambayo nilifanyia kazi kwa ajili ya mama yangu. Lakini kwa sababu yaliyotokea yameshatokea, naomba nikabidhi mimi ili niweze kwenda kufanya maisha mengine pale nyumbani.
Kwanza nikupe pole kwa msiba mama yako. Alafu unataka pesa. Pesa utapata, lakini nataka pesa ifanye kazi. Nitakupa pesa iwapo utaingia ndani kwenda kustarehe na mimi, kama kweli unataka pesa. La, kama hutaki pesa, naweza kwenda. Siwezi kutoa pesa katika kazi ambayo ilishafanyika huko kipindi cha nyuma. Hii ni ujio mpya. Utapata pesa.
We mzee, hivi unajua unachokiongea kweli? Nakuuliza, unachokiongea unakijua? Kwa hiyo unataka kunitumia tena, si ndio? Hivi we mzee, una mabinti kama mimi kweli wewe? Au labda hukujaliwa kupata mtoto, si ndio? We mzee, una roho mbaya sana wewe. Licha ya yote ambayo umeyafanya kwenye ile familia yetu, lakini bado hujaridhika, bado unataka kuendelea kufanya vitu vya ajabu.
Kama kweli unataka pesa, tuingie ndani tukastarehe. Kumbuka mimi ni mzee Momba, sinaga ahadi za kupindapinda, nikiahidi natekeleza. Pesa unataka, twende ndani. Utaki pesa, unaweza kwenda.
Nashukuru sana, nashukuru kwa kila kitu ambacho umekifanya kwangu. Asante, asante sana. Nataka tu nikwambie kwamba kila refu huwa lina ncha. We mzee, Mungu atakulaani na utakufa kifo kibaya we mzee.
Tunakusikiliza mjomba, lakini pia labda nikwambie binafsi leo nilikuwa nina ya kwangu pia ya kuzungumza. Kwa hiyo nafikiri tukiitumia fursa hii vizuri itakuwa ni jambo la busara na mimi pia kufikisha ujumbe wangu, hasa kwako wewe mjomba pamoja na ndugu zangu. Sasa basi, naomba nikwambie kitu. Nafikiri muda umeshakuwa mrefu sana kwa sasa tangu mama tumempoteza mimi na wadogo zangu. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba kuna haja ya wewe mjomba kuendelea kuwepo hapa. Na hilo swala sio kwamba ndo kwanza leo mimi nalizungumza. Sasa basi, kama vigezo ni hawa wadogo zangu, basi mjomba, mimi kaka yao nimeruhusu kuanzia sasa, ikibidi hata leo mimi nitawapa nauli ili kusudi uweze kuondoka wewe pamoja na hawa wadogo. Kwa sababu mimi kaka yao nimejaribu kuzungumza na wewe mara kadhaa kwa heshima zote, lakini naona imekuwa ngumu kunisikiliza na kunielewa. Sasa basi, kabla sijataka kutumia nguvu, naomba wewe pamoja na wadogo zangu muweze kuondoka katika huu mji, kwa sababu nataka kuanzia sasa niweze kuishi mimi, kwa sababu kama mngetaka kuwa karibu na mimi, basi saa hizi nisingefanya maamuzi haya ambayo niliyofanya. Kwa hiyo mjomba, una muda mzuri sana wa wewe kuweza kuondoka katika hii himaya. Na kwa ufupi tu, ili muelewe, maana nyie kidogo wadogo zangu pengine mnaweza mkawa kuelewa kwenu kumekuwa kudogo. Huu mji ni wa kwangu na hakuna mtu ambaye afahamu katika hilo. Mnatakiwa mwende mkaanzishe maisha yenu baada ya kuolewa tu. Kwa hiyo mjomba, wewe ndio kabisa huna sababu yoyote ya kutaka kuendelea kuwa hapa. Kwa hiyo kuanzia sasa nawaambia rasmi, mimi na mke wangu tutakuwa tunaishi hapa. Wewe na mjomba, wewe na wewe na mjomba, tarudi Kigoma kwa ajili ya kwenda kuanzisha maisha mapya. Kuolewa mtaolewa huko, maisha yenu yote yatakuwa huko. Kwa hiyo ndio maana nikasema mjomba, leo ndo mimi nitaweza kuweka wazi hili swala, na hiki ninachokizungumza hapa haina maana kwamba ni maombi. Kwa wadogo zangu ni amri, kwako pia mjomba ni amri. Mimi yangu ni hayo. Yangu mimi ni hayo, nimemaliza. Kwa hiyo unaweza kuzungumza mjadala wako, una hoja gani ya kuniambia labda?
Sukari. Sukari. Unanipandisha sukari wewe. Nataka nikwambie kitu. Mpayo, huwezi ukazungumza maneno kama hayo. Huwezi ukazungumza maneno kama hayo mbele ya masikio yangu mimi. Mimi ndio mjomba. Mimi ndio mama. Badala ya dada yangu ndio nafuata mimi. Au usiki hata kidogo kwenye hii mali. Au usiki kwenye hii nyumba. Sijui kama unanielewa vizuri.
Mimi
Au usiki wewe.
Yaani mimi mtoto wa kwanza wa Bibi Nuru unasema sihusiki katika hii nyumba. Kwa kuwa wewe nani labda? Wewe nani? Kaka mtu? Hivi wewe unaelewa unachokizungumza kweli?
Nakielewa vizuri kitu ambacho nakizungumza, na kwa taarifa yako tu. Alafu ambaye anatakiwa kuondoka hapa ni wewe pamoja na hawa wadogo zako. Ndio mnaweza mkaondoka, mimi mkaniacha hapa. Kwa sababu mimi ndio muhusika wa hii nyumba.
Inawezekanaje? Yaani inawezekanaje? Inawezekanaje kitu kama hicho? Mimi utanithibitishia vipi kwamba wewe ndio muhusika wa hii nyumba? Mama yangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Kamwe hawezi, mimi nakwambia mjomba. Hawezi, yani hawezi kufanya kitu kama hicho. Hawezi kufanya mama yangu kitu kama hicho. Unasema nini mjomba wewe?
Mimi ndio Mkango Bei. Mkango Bei. Mkango Bei ndio nahusika na hii nyumba. Na kwa taarifa yenu tu nyinyi wajomba zangu, mnaweza mkaondoka wote alafu mkaniachia mimi, kwa sababu mimi ndio mmiliki wa hii nyumba. Mpo sawa sawa? Mimi ndo nahusika. Mama yenu. Fatuma! Oh. Yeah. Oh.